Na kura zilizopigwa ni 28. Kura iliyoharibika ni moja. Katika kidogo imetia tabu, katika hali yetu hii ilivyo, kuna watu mpaka umri wanaharibu kura na wananchi wamewaamini kuja kupiga kura. Simjui ni nani, lakini kidogo na vyombo hivi nichukue nafasi hii kusikitika na kuonesha masikitiko yangu ya hali ya juu sana kwamba katika umri huu na katika nyadhifa hizi kupoteza kura ni tatizo kubwa sana. Na yale ambayo tunajadili hapa, kumbe kuna matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hali hii haipendezi na wala haileti taswira nzuri kwa manispaa yetu na nchi yetu kwa jumla. Mara nyingi tumezoea wanayekosea hivi ni wale ambao hawajui kusoma na kuandika. Masharti ya kuwa diwani ni ujue kusoma na kuandika, lakini hatimaye leo mtu amepoteza kura. Natangaza matokeo nilivyoandikiwa. Kwa hiyo kura hapa halali ni 27. Matokeo: Mheshimiwa Mchungaji Martin Elisha Mlata kapata kura 4. Kura 4. Nafikiri zinaeleweka. Namba 2, Mheshimiwa Judith Erasto Mbogolo kapata kura 23. Kwa matokeo haya, mshindi wetu ni Mheshimiwa Judith Erasto Mbogolo kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunamuomba tumkaribishe.
Chadema karibu